Laiti kama kila mwanandoa angemjali kwanza mwenzie kwa vile anavyojisikia, kwa mahitaji yake binafsi. Laiti kama mke angeanza kwa kumjali mume wake kwanza kwa vile anavyojisikia. Laiti kama mme angemjali kwanza mwenza wake kwa vile anavyojisikia. Leo hii tusinge kuwepo na talaka hata moja. Kwa nini nasema hivi? Watu wengi leo hii wanapeana talaka, ndoa nyingi zinavunjika, mahusiano mengi yanavunjika kwa sababu ya kutokujali vile mwenza wako anavyojisikia. Asipokupigia simu nawe umpigii, asipokutumia message nawe umtumii, asipokujulia hali nawe umjulii hali. Swali linakuja, je, ni nani atakayeanza kumjali mwenzie? Ni wajibu wa nani kuweza kumjali mke wake? Ni wajibu wa nani kuweza kumjali mume? Je, ni wajibu wa mume? Je, ni wajibu wa mke? Maana yake mnatengeneza ubinafsi. Kila mtu anajifikiria maslahi yake yeye mwenyewe binafsi badala ya kufikiria maslahi ya mahusiano ama maslahi ya ndoa yake. Mchana huu wa leo, kama ulikuwa ni mbinafsi kwa mume wako, huwezi ukamtumia message mpaka atakapokutumia. Anza kwa kumtumia wewe. Mchana huu wa leo, kama ulikuwa mbinafsi kwa mke wako, huwezi ukamjali, huwezi ukamkumbusha juu ya tendo la ndoa. Anza kumkumbusha wewe, anza kumjali wewe, ili uweze kusuluhisha ama kurekebisha mahusiano yako. Inapaswa kwanza ujitoe kwa mwenza wako, mwenza wako aone vile unavyojitoa. Haijalishi umejitoa mara ngapi, hajawahi kujali. Haijalishi umewahi kumtumia message mara ngapi, hajawahi kujibu. Haijalishi umewahi kumwambia usiku mwema, hajawahi kujibu. Endelea kumjali, endelea kumwonyesha kwamba unamthamini. Jitoe kwa ajili yake. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie mchana mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana.